Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Alichoahidi Mungu kuwa angetekeleza, amekitimiza kwa kumfufua Yesu. Wapendwa katika Kristo, karibuni katika tafakari ya leo Ijumaa, katika juma la nne la Pasaka. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 13 aya ya 26 hadi ya 33. Na Injili inatoka katika Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya 14 aya ya kwanza hadi ile ya 6. Wapendwa, kiitikio cha leo kinasema, wewe ni mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Ni kauli inayotukaribisha sana kutafakari juu ya kuzaliwa kwetu upya kwa ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, kwamba ufufuko wa Kristo unaleta mwamko mpya katika maisha ya wanaomwamini. Kama Wakristo, imani yetu inapata msingi wake katika ufufuko wa Kristo, kwani bila ufufuko wake, kama Paulo anavyosema, imani yetu ingekuwa ni bure. Kuzaliwa hakungalikufaa kitu kama hatungalikombolewa. Ni maneno matamu tunayoyaimba katika mbiu ya Pasaka. Ufufuko wa Kristo kweli kwetu sisi unaonyesha nguvu na ushindi dhidi ya kifo, dhidi ya dhambi, dhidi ya uraibu wetu, dhidi ya changamoto zetu. Haya yote ambayo tunapatana nayo yanatusaidia sisi kukuza imani na kuwa imara katika imani. Tunaposhinda uraibu wetu, tunazaliwa tena, tunaanza maisha mapya katika Kristo aliyevishinda vishawishi vyote. Hakuna mtakatifu ambaye hakuwa na vishawishi katika maisha yake, ila leo tunawaita mashujaa wa imani kwa sababu waliweza kuvishinda vishawishi, uraibu wao na kuonyesha ukomavu katika imani yao. Hivyo wakapokea kabisa uzima mpya. Ufufuko wa Kristo unatupa tumaini la uzima mpya, uzima wa milele. Imani katika yeye aliyekishinda kifo inatuokoa sisi. Tunaona kuwa tunashindwa, lakini yeye anatuambia kila wakati tusihangaike, bali tumtegemee Mungu, na yeye pia kwa kuendelea kukaa katika imani, kwa kuendelea kukaa katika sala. Kwa nguvu zetu wenyewe hatuwezi, ila kwa kumtegemea Mungu yote yanawezekana. Kama mwana mpotevu, tujifunze kumkimbilia Baba tunaposhindwa, kwani kwake daima tuna makao na daima anatuangalia kama watoto wake. Ingawa wakati mwingine tutasema kama Tomaso, Bwana, hata uendako hatujui, basi twaijuaje njia? Kristu anatuambia tumfuate yeye, tufuate nyayo zake, naye atatufikisha. Daima tusikate tamaa katika safari yetu, hasa safari hii ya imani, kwa maana Kristu kwa kuchukua ubinadamu wetu alionyesha kuwa nasi kwa mapungufu yetu, kumbe tunaweza. Tumsifu Yesu Kristu. Milele amina.